Wewe kijana.
Naam.
Vipi?
Naam dada. Shikamoo.
Hebu wewe funga geti hapo. Wewe ni nani?
Mimi ni Musa bwana.
Hii sura mbona ngeni?
Nimetoka zangu Mbagala kumtembelea rafiki yangu dada yangu hapa.
Mke wangu vipi? Mbona sielewi? Shida nini?
Kwani unaona nini?
Hebu piga magoti hapo chini. Piga magoti hapo.
Dada, dada nisamehe dada.
Hey! Wewe, wewe. Kwani wewe shida yako ni kumuona huyu au?
Huyu si mfahamu machoni mwangu. Siku zote niko hapa tangu miaka yote tuko hapa. Sura ngeni inaingia ndani mwangu bila taarifa. Huyu nani nakuuliza?
Kwa hiyo hebu simama na wewe, achana naye.
Unachokiongea kielewa? Nakuuliza unachokiongea. Yaani unaleta mgeni ndani mwangu, alafu unamwongea kijeuri kidharau, alafu unamwambia simama nisimpe adhabu ya kupiga magoti.
Hebu subiri ndani mwako. Sijasikia vizuri umesema?
Unaleta wageni ndani mwangu mimi bila idhini yangu, alafu namshurutisha unasema ainuke.
Nisikize kwa makini. Hii nyumba sio ya kwako. Moja hivi. Huu ni urithi wangu mimi.
Yaani hapo bado.
Kwanza hii nyumba hii hati na yaani inasomeka jina la nani?
Hebu
Jina la nani?
mke wangu. Kwa hiyo ndio unataka kuniaibisha mbele ya watu kwa sababu tu ni urithi wako, si ndio?
Umeyataka mwenyewe.
Kwa hiyo unaondoa thamani ya mume ndani ya familia hii kwa sababu ni nyumba ya urithi.
Naona sijui uelewi.
Mke wangu, hata kama ni nyumba ya urithi ndio unifanyie dharau za namna hii. Unajua thamani ya mke, unajua thamani ya mme. Hivi nani kirahisi anakubali kufanyiwa haya kisa iko nyumba ya urithi, mke wangu?
Dharau unazileta wewe.
Kumekucha, kumekucha.
Unaambiwa hivi, usilete ugomvi wa mawe wakati unaishi kwenye nyumba ya nini? Ya nyasi au ya miti.
Kwa hiyo taarifa zote ambazo nilikuwa nikizisikia kwa habari ya vitu ambavyo unavifanya humu ndani ilikuwa ni ukweli. Na huu ndio uthibitisho ambao unanifanyia, si ndio?
Baba wewe, mbona maneno mengi sana eh? Ah, punguza maneno.
Mke wangu, mimi yani nazungumza hivi kwa sababu inauma. Mimi ni mmeo, watu wanajua, familia inajua, wazazi wangu wanajua, wazazi wako wanajua. So nifanyie udhalilishaji wa namna hii tu kisa kwa sababu ni nyumba yenu ya urithi.
Mimi sijakudhalilisha. Kudhalilishaje sasa? Jamani, hapa hakuna aliyekudhalilisha, ni wewe. Unataka yote wewe hapo.
Hebu naomba kijana wewe nenda.
Dada umenisamehe?
Nasema nenda. Mke wangu. Basi tambua hata thamani ya mume ndani ya familia. Hata kama ni nyumba yako, so unifanyie haya mke wangu.
Unataka nikubebe? Nikubebe? Nikubebe au? Yaani watu hampendeki.
Leo mimi nipo
Nimekustiri, nimekuhifadhi. Unataka nikubebe?
leo, kumbuka unaheshimika kwa sababu una mume na tumekupa heshima hiyo, itambue mke wangu.
Kwa hiyo
Ndio unifanyie haya kisa ni nyumba yenu.
Sasa nimekufanyaje? Usikurupuke. Wakati mwingine tuliza akili.
Sawa, umenipa funzo, umenipa fundisho. Okay, kwa sababu ni nyumba yako na unayafanya haya kwa maelezo yako, kwa sababu kwenye nyumba yako. Fine. Na nahitaji nipate muda wa kuitafakari hili, nisichukue maamuzi ya haraka, lakini sijapendezwa na hilo mke wangu, sijapendezwa na hilo kabisa mke wangu.
Sawa? Aya. Kwa hiyo
Mimi ni mumeo, so nifanyie hivi. Mapenzi yanauma, unatambua kabisa eh?
kwa Kwa hiyo kama wewe ni mume,
Napaswa kuheshimiwa, napaswa kutuzwa.
nani hajakuheshimu?
Utambue thamani yangu mimi kwenye hii nyumba, ni mume wako. Unifanyie uchafu namna hii kwenye mji huu tunaoishi mimi na wewe mke wangu.
Uchafu unaujua? Uchafu upi? Vya kuhisi tu. Kwa watu.
Niseme.
Usinichoshe.
Niseme asante kwa kunifundisha.
Maamuzi ni ya kwako.
Umenipa funzo, umenifundisha.
Akili?
Ninakushukuru sababu umeniondoa utandu katika ubongo wangu.
Akili sio nywele.
Dachimsafi.com.
Kichwani
Ila sawa, najua unipendi, mimi sikulazimishi, fanya unachotaka.
sio nywele.
Bado sauti ndogo itikia sawa. Ila